If a country is indeed provoked and its territorial boundary is violated, the country has all the right to deal effectively with the aggressors, wherever they are.
Ndio onyo linalotolewa kwa kundi la kigaidi la al-Shabaab, huku msururu wa visa vya utekaji nyara hapa nchini vikizidi kuibua hofu ndani na nje ya Kenya. Kisa cha mwisho kikiwa ni utekaji nyara wa wanawake wawili wa asili ya Uhispania kutoka shirika la Medecins Sans Frontieres, kambi ya wakimbizi ya Dadaab siku ya Alhamisi. Shirika hilo limetoa majina ya wanawake hao kama Montserrat Serra wa miaka 40 kutoka Girona, Uhispania, na Blanca Tiabot wa miaka 30 kutoka Madrid. Jamii zao zimefahamishwa kuhusu tukio hilo. Tishio la kundi hili kwa usalama wa nchi limepelekea kufungwa kwa mpaka wa Kenya na Somalia, lakini licha ya hatua hii kuchukuliwa, bado uhalifu unaendelea. Saitoti ameeleza kuwa vikosi vya maafisa kutoka jeshi la Kenya na polisi wa kawaida vitashika doria katika maeneo yaliyo hatarini zaidi. Tayari ngome 8 za kushika doria zimebuniwa katika kisiwa cha Lamu na viunga vyake.
We are dealing with terrorism. And terrorism is, as you know, a very, very complicated phenomenon.
Akiandamana na mwenzake kutoka Wizara ya Ulinzi, Waziri Yusuf Haji, wawili hao walisema al-Shabaab imekuwa ikitishia usalama wa Kenya tangu mwaka 2009 pale kituo cha polisi cha Dadajabula, Wajir, kiliposhambuliwa na mtawa mmoja wa kanisa la Kikatoliki kuvamiwa. Mashambulizi ya eneo la Elwak na Doble katika mpaka wa Mandera, uvamizi katika mpaka wa Kenya na Somalia katika mwezi wa Septemba mwaka huu, na kuapishwa kwa vijana wa Kenya katika kundi hilo haramu. Na basi serikali kutangaza vita vya kukinga mipaka yake.
We have now closed the border. And we have no apology as far as that is concerned.
We are prepared to take you to go and see that al-Shabaab have been pushed away from our border as we are speaking now.
Shirika la Medecins Sans Frontieres limewahamisha wafanyikazi wake kutoka Dadaab na hili litaathiri utoaji wa huduma za afya, lakini wanasema hawana hiari. Dereva mmoja alijeruhiwa vibaya na anaendelea kuuguza majeraha yake. Maafisa wa usalama bado wanawatafuta wanawake hao wa Hispania, lakini ikizingatiwa kuwa Mfaransa Marie Dedieu na mwanamke Mwingereza mwingine bado wanazuiliwa na hadi leo hawajapatikana, maswali kuhusu uwezo wa serikali kuwanusuru watalii hawa yanaibuka. Carol Nderi, KTN leo Jumamosi.